Yes, ni aje, karibu kwenye Big Story Bongo kupitia YouTube channel ya East Africa Television. Unaweza kutufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii kupitia facebook.com/EastAfricatv na kwenye Twitter unaweza kutusearch kupitia @EastAfricatv. Hii story inahusu mahusiano ya Tunda pamoja na Whozu. Baada ya masaa 6 kupita katika mtandao wa kijamii wa Instagram, Tunda aliposti picha ambayo ilileta utata kuhusiana na penzi lao. Ebane, video vixen katika game ya Bongo Flava, Tunda usiku wa kuamkia leo aliposti picha katika mtandao wa kijamii wa Instagram ambayo ilikuwa inaonyesha kama sasa hivi kuna dosari ambayo imetokea kwenye penzi lao kati yake na msanii Whozu. Na nukuu maneno ambayo ameandika kupitia mtandao huu wa kijamii: najichukia mimi mwenyewe kwa sababu nimemuumiza mtu mwaminifu, mzuri, anayenijali ambaye sijawahi kumjua kabla. Kama unaweza naomba unisamehe, bado nakuhitaji kwenye maisha yangu. Nimefanya vitendo vya kitoto, najionea aibu kwa tabia yangu, naomba unisamehe. Penzi lako linaniinspire sana, wewe kwangu ni fahari, nakupenda na unisamehe, Whozu. Sasa ikumbuke tu ni miezi 3 imepita tangu wawili hao waonyeshe mapenzi yao hadharani, yani mbele za watu, baada ya kuposti katika mitandao ya kijamii ya Instagram. Baada ya Tunda kuandika hivyo, muda si mrefu mashabiki walikuja comment kupitia picha hiyo alopost pamoja na maneno hayo, na nukuu baadhi ya comment ambazo wameandika mashabiki yao. Huyu anaitwa Miss Everything 94 aliandika, mtu akikiri kosa lake anastahili kusamehewa. Be a gentleman Whozu, msamehe mwenzio. Mtu wa pili kucomment alikuwa anaitwa Julien Official akaandika, mapenzi ya mastaa bwana yapogo tu kwenye mitandao ya kijamii. Mtu wa tatu alicomment kama aliuliza hivi akaandika, unaomba msamaha wakati ushachepuka. Tulijaribu kuwatafuta wote wawili lakini hawakutoa ushirikiano kwa kutoshika simu zao. Pia kupitia mtandao huo wa kijamii, baada ya posti hiyo kuwekwa na Tunda, haikuonyeshwa kama Whozu ameenda kulike wala kucomment kupitia picha ile, na kwenye Instagram ya Tunda imeonyesha hakufollow hata mtu mmoja, yani hata mpenzi wake Whozu hajamfollow kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Watu wanajiuliza kwa nini labda Tunda aliamua kufanya vile, kwa nini labda Tunda ameamua kumwomba msamaha Whozu katika mtandao wa kijamii, au alishindwa kumaliza binafsi mpaka kuleta kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nayo hatujui, ila muendelezo wa story hii tutakuja kujulisha hapa hapa kupitia YouTube channel ya East Africa Television.